Naam, je, unafahamu kwamba kufanya mapenzi bila kumwandaa mwanamke kuna hasara ambazo tutaweza kuzipata? Kwa hiyo nimeweza kusogezea hasara tano za kuingiza uume bila kumwandaa mwanamke ambazo unaweza kupelekea mwanamke au wewe pia uweze kupata hizi hasara wakati unapokuwa unafanya faragha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hizi ni hasara tano ambazo utazipata endapo kama utafanya au utaingiza uume bila kumwandaa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hizi hasara huwa zinafanya watu wengi wasiweze kuenjoy au wasiweze kufurahia kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu. Hasara ya kwanza ni kuchubuka kwa kitumbua pamoja na muhogo. Ifahamike wazi kwamba unaposhindwa kumwandaa mwanamke huwa inapelekea wakati unapoingiza uume itafanya kuwepo na msuguano. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke katika uke wake uweze kuchubuka, na pia hata uume unaweza kupata yani unaweza kuna wenyewe ukachubuka kutokana na jinsi ambavyo kutakuwepo na msuguano mkali wakati unapokuwa na pampu. Kwa hiyo ni hasara mojawapo kubwa ambayo unaweza kuipata kama utamtoma mwanamke bila kumwandaa. Na pia hasara nyingine ni rahisi kupata magonjwa ya zinaa. Kwa asilimia kubwa ya watu wengi ambao huwa waandai wanawake zao au wapenzi wao, huwa ni rahisi kupata magonjwa ya zinaa kwa sababu ya ule msuguano, na hali hiyo inaweza kapelekea mwanaume au wewe mwanamke ukaweza kupata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo ni hasara mojawapo pia ambayo unaweza kuipata wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Na pia hasara nyingine, mwanamke kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Mwanamke unapokuja mwandaa huwa uke wake unakuwa umebana. Kwa hiyo hali hiyo utakapokuwa unaingiza kwa nguvu itamfanya mwanamke aweze kupata maumivu makali sana. Kwa hiyo hali hii itapelekea mwanamke kushindwa hata kuhimili uume wako kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapata maumivu. Na pia hasara nyingine, kushindwa kumfikisha kileleni mwanamke. Mwanamke kama atakuwa anapata maumivu, hali hiyo atakuwa anapata hisia. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo pia au ni hasara mojawapo pia ambayo itapelekea mwanamke kutoweza kufika kileleni kwa sababu ya kushindwa kumwandaa. Kwa hiyo ni hasara mojawapo kubwa sana ambayo unaweza kuipata endapo kama utamtoma mwanamke bila ya kumwandaa. Na pia hasara nyingine, kushindwa kurudia kwa tendo la ndoa. Endapo kama utakuwa umechubuka uume kutokana na jinsi ule msuguano ambao umetokea, hali hiyo itapelekea ushindwe kurudia kwa tendo, yani kurudia tena kwa bao lingine, kwa sababu uume utakuwa una vidonda. Kwa hiyo ni hasara mojawapo kubwa sana ambayo utaipata endapo kama utamtuma mwanamke bila ya kumwandaa. Kwa ushauri zaidi na video za kutombana, nitumie ujumbe WhatsApp kuna namba 07 0658 59 52 19. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Utapata ushauri kwa njia ya WhatsApp na pia utapata ushauri pamoja na video za kutombana kupitia hiyo namba ambayo.